Uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kila saa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mapya yaibuka baada ya msanii Marioo kuelezea kwa uchungu ugomvi wake na mke wake ambaye ni Paula. Chanzo chake sio SMS ambazo wanadai waliweza kufumaniana kati yake yeye na mke wake. Chanzo ni kilikuwa ni chanzo kingine tofauti, na chanzo hicho amekiri kwamba yeye kama mume hajafurahishwa nacho kwa sababu mwanamama huyu amekuwa ni mtu ambaye anaingilia katika mahusiano yake katika namna tofauti tofauti, na licha ya kumkanya mke wake apunguze mazoea ya kiaina na huyo mama huyu, na baadaye mke wake hajaweza kumtii kama mume, na ndiyo maana ameweza kuweka wazi na kusema kwamba chanzo cha mahusiano yake kuvunjika ni Kajala. Na kama tunavyomjua Kajala Masanja ni mwanamke ambaye anasifika kwa tabia mbalimbali ambazo tabia hizo kwa upande mwingine sio nzuri kama mama mzazi au kama mama mkwe kwa kijana huyu. Kijana huyu amekiri mama huyu hamuhitaji katika familia yake, na isitoshe mama huyu amekuwa ni mtu ambaye anamchunguza kisirisiri na kupeleka taarifa ambazo sio rasmi kwa mke wake, na kitendo hiki kimekuwa kikimhuzunisha msanii huyu kwa sababu matarajio yake hayakuwa kama hivi. Ndiyo maana akaamua kuweka siri hii public kwa sababu anadhani taarifa hii lazima itamfikia Kajala, na amedai kama Kajala ataendelea kwa mtindo huu lazima aweze kumchukulia sheria kwa sababu ameingilia sehemu ambayo haimhusu, na kama ni ushauri ingepaswa aweze kuwashauri wakiwa pamoja na sio kumshauri mtu mmoja ili aweze kwenda kuvunja mahusiano yake ambayo ameyatengeneza kwa gharama kubwa. Na amedai tena kwa upande mwingine Paula kama ataendelea kumsikiliza mama yake kuliko yeye, na ndoa ataenda kuikosa. Na ndoa hii aliweza kusema kwamba ni lazima iweze kufungwa ndani ya mwaka huu. Sasa ameweza kumvuruga, hajui kama ndoa hii itaweza kutokea kwa sababu hawezi kuendelea na haya mahusiano, kwa sababu hawezi kuishi ndani ya mahusiano ambayo hayana uaminifu, na uaminifu huu umevunjwa na mama mkwe. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Marioo pamoja na mama mkwe wake?